A'udhu billahi minash shaitani al-la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa afdalus salati wa azka at-taslimi ala al-mab'uth rahmatan lil alamin Muhammadin wa alihi at-tahirin. Rabbi antiqni al-huda wa alhimni at-taqwa. Watukufu watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Karibuni katika mwendelezo wa vipindi vyetu hivi vinavyokujia kwa anwani ya ratiba zetu ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan. Katika vipindi vilivyopita tulianza kujadili zile ratiba zetu za kijamii na tukazungumza ratiba ya kwanza katika ratiba za kijamii ni kusafiana nia, na ratiba namba mbili ilikuwa ni kumaliza migogoro na utafahumi za kijamii, na ratiba namba tatu atahalli bil fadail, ni mtu kujipamba na yale maadili mema. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama anatuzungumzia akisema, katika kuzungumzia maadili mema anasema innama bu'ithtu liutammima makarimal akhlaq, nimetumwa, nimetimilizwa ili nije kueneza maadili mema. Na kama tulivyozungumza katika kipindi kilichopita, tulijaribu kuangalia mifano mbalimbali katika yale maadili na katika kuiangazia macho yale mafunzo na matendo ya Mtume ambayo yanatufundisha ni namna gani tunatakiwa tuyafanye maadili yetu, ikiwemo usamehevu, ikiwemo kuwa na moyo mlaini, ikiwemo na watu kuamiliana kwa maadili mema na si kuamiliana kwa visirani wala visasi. Kwa hivyo ratiba namba mbili ni watu kujipamba na maadili mema, mtu kuwa na maadili mazuri, kuwa na maneno matamu anapoongea na anapokaa na watu, kuwa ni mtu ambaye anashirikiana na watu katika lile la kheri, na asiwe ni mtu ambaye ni wa kujitenga na wa kuikimbia jamii na kutokutaka kushirikiana na jamii kwa lolote. Kwa hivyo moja katika maadili mazuri, maadili ya na haya tunayakuta tunapoyasema, tunayakuta pia katika matendo ya mtukufu Mtume Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Si mtume tu peke yake, vile vile hata ahlul bait alayhim afdalus salatu wassalam, tunakuta kwamba walikuwa wakijitoa katika jamii, wakishirikiana na wakitoa miongozo mbalimbali ya kuweza kuiendesha jamii. Hawakuwa ni watu ambao wanaikimbia jamii na wala hawataki kuwa wanajamii, bali tunakuta walikuwa ni wanajamii, na ndio maana waliweza kufanya mabadiliko ya kijamii. Kwa hivyo hauwezi kufanya mabadiliko ya kijamii ukiwa umekaa nyumbani kwako na hutaki kushirikiana na wenzako. Mabadiliko ya kijamii ni wewe uchanganyikane na jamii na uweze kukaa na jamii na uone jamii inahitaji nini. Kwa hivyo tunakuta kwamba ndio maana Mtume akatuambia kwamba amekuja kueneza maadili mema. Maadili mema utayaeneza kwa kuwa na jamii na si kwa kukaa pembeni na kuikimbia jamii. Mwenyezi Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika khutba yake maarufu, khutba aliyoitoa, aliyoihutubia, ambayo aliyoitoa akiwahutubia watu, akiwahutubia Waislamu bil khusus, mwishoni mwa mwezi Shaaban akiuelekea mwezi wa Ramadhan, tunakuta moja katika vipengele alivyoviashiria ni hichi kifuatacho pale aliposema: ayuhan nas, enyi watu, man hassana minkum fi hadha ash-shahri khulqa, yeyote ambaye atakaye yafanya maadili yake kuwa mazuri, akayarekebisha maadili yake, akayafanya maadili yake yakawa mema katika mwezi huu mtukufu wa Ramadhan, anasema kana lahu jawazan ala sirat, kwamba mtu huyo Mwenyezi Mungu ameahidi kuwa siku ya Kiyama atamrahisishia kupita katika njia ya sirati, njia ambayo ni maarufu, njia ambayo inajulikana kuwa siku hiyo ni njia nzito na ni sehemu kama tunavyojua katika vile visimamo vya siku ya Kiyama na katika zile njia ambazo kama tunavyojua siku ya Kiyama kutakuwa kuna sehemu tofauti tofauti ambazo mwanadamu atapita. Miongoni mwa maeneo ambayo atapita ni katika njia hii ambayo njia hii ni nyembamba mno kwa baadhi ya watu, ambayo njia hii wapita juu ya moto wa Jahannam. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba kuna ambao katika njia hii watapita kama upepeso, itakuwa ni mara moja alishapita katika njia hii, na kuna wengine hapana, njia hii itakuwa ni nzito zaidi. Sasa moja katika ambayo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatueleza ambayo yanaweza kuwa ni sababu ya kurahisishiwa njia hii ni mtu kuyarekebisha maadili yake na kuyafanya kuwa maadili yake katika mwezi mtukufu wa Ramadhan yanakuwa maadili mazuri, yanakuwa ni maadili mema na wala sio tabia chafu, tabia ambazo zinachukiza, ambazo hazipendezi kijamii. Kwa hivyo mtu wa namna hii atakayefanya maadili yake mema, Mtume anasema kwamba Mwenyezi Mungu atamrahisishia njia hii, atakuwa ana uwezo wa kupita katika njia hii kwa urahisi kabisa, siku ambayo anasema yauma tazillu fihi alaqdam, siku ambayo watu watakuwa wakishindwa kupita na nyayo zao zikiteleza na watu wakitumbukia katika moto wa Jahannam, wal iyadhu billah. Kwa hivyo moja katika mambo ambayo kwa kweli ni jambo ambalo kila mtu analiweza, jambo la kuhakikisha kwamba anayafanya maadili yake kuwa mazuri, anakuwa akiongea anaongea kheri, akikaa na watu anajadiliana nao kwa uzuri, anapenda kubadilishana mawazo na watu, si mtu wa kujitenga na watu, ni mtu wa kutabasamu, ni mtu ambaye hapendi visasi, mtu msamehevu, mtu asiyekuwa na makuu na watu. Nadhani kwa kufanya hivi katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, basi kitu alichotuahidi Mtume ni kwamba tutakuwa katika siku ya Sirat tutaweza kupita kwa urahisi kabisa. Al-Imam, tunakuta kwamba hadithi kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam anatueleza akisema, tukijaribu kujadili hili swala hili la maadili mema, anatuambia akisema, in shi'ta an tukrama falin, kama utataka uweze kupata utukufu na uweze kuhakikisha kwamba unaishi kwa utukufu zaidi, unaishi kwa heshima na kuheshimiwa katika jamii, basi anatuambia, tunashauriwa hapa kutoka kwa Ahlul Bait alayhim afdalu salatu wassalam kwamba jitahidi unakuwa mlaini, jitahidi unaweza unahakikisha kuwa maadili yako unayafanya kuwa mazuri. Lakini kama utataka udhalilike katika jamii na uonekane katika jamii ni mtu usiokuwa na thamani yoyote, basi anasema wa in shi'ta an tuhana fakhshin, kama utataka uonekane huna thamani yoyote katika jamii, huna heshima yoyote katika jamii na uonekane kuwa ni mtu wa ovyo, basi ni wewe kuwa msusuwavu, kuwa na moyo mzito, mtu hutabasamu, mtu daima umekasirika bila sababu, umekasirika. Ukikaa na wenzako hutaki kucheka, umekaa na wenzako utasema umegombana nao. Mtu wa namna hii anasema basi mtu wa namna hii katika jamii anaweza akakosa heshima. Kwa hivyo hadithi hii afwan imetoka kwa al-Imam Sadiq alayhi afdalu salatu wassalam. Kwa hivyo moja katika mambo ambayo na katika ratiba ambazo tunatakiwa kuwa nazo, taban tusisahau kwamba ratiba hizi tunazozitaja ni kwamba lengo ni ili tufikie ile aliposema Mwenyezi Mungu la'allakum tattaqun, ili tuweze kufikia uchamungu, ikiwa ni utangulizi wa kuweza kuuzoweza moyo wetu na kuulea moyo wetu, ili tukitoka ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhan tutoke tumeshapata mafunzo ambayo yatatusaidia nje ya mwezi wa Ramadhan tuweze kuendana nayo mpaka Ramadhani nyingine insha Allahu Taala. Kwa hivyo hii ilikuwa ni ratiba namba 3 katika ratiba zetu za kijamii ambazo zinatakiwa kuwa nazo. Kwa hivyo watukufu watazamaji, mpaka hapa nitakoma, sina budi kulikunja jamvi langu nikimwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kutupa taufik na atujalie kuwa miongoni mwa wale ambao yastami'una alqawla fayattabi'una ahsanahu. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha li wa lakum walhamdulillahi rabbil alamin.